Kwa majina naitwa Dr. Frank Rwezimula, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo tuna wageni kutoka China. Tumekutana nao leo ni kuhusu elimu ya ufundi. Wageni tuliokutana nao leo wanatoka katika vyuo 11 vya elimu ya ufundi kutoka China. Nakutana na sisi chini ya NACTVET tukiwa na malengo kama mawili matatu. Lengo la kwanza ni kufahamiana, kila watu wanafanya kitu gani kwenye elimu ya ufundi. Tunabadilishana ujuzi na uzoefu, lakini tunaangalia ni maeneo yapi tunaweza tukashirikiana. Baadaye tutaingia makubaliano. Kama mnavyoelewa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi inaelekeza nguvu kubwa katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi, lengo likiwa ni kuwapatia vijana ujuzi ambao wataweza kujiajiri na kuajirika. Wenzetu wa China wameendelea sana kwenye elimu ya ufundi. Viwanda vingi ambavyo vinazalisha China vinaendeshwa na wataalamu wa elimu ya kati. Na Tanzania tunataka kujifunza kutoka China, tupate uzoefu, tupate ujuzi wao, ili kusudi na sisi vyuo vyetu viweze kuzalisha wataalamu ambao watashindana kitaifa na kimataifa, ambao watazalisha bidhaa ambazo zita compete, ambazo zitashindana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tutakuwa na semina ya siku 2 siku 3 ili kujifunza kutoka kwao China na wenyewe wajifunze kutoka kwetu. Huu ushirikiano umeanza muda mrefu. Mwezi Aprili timu ya Tanzania ilienda China, ilienda katika jimbo la Shandong, ilipitia kwenye vyuo mbalimbali na ikajifunza mambo mengi. Baadhi ya mambo tunashaanza kuyatekeleza, lakini tumeanzisha ushirikiano unaitwa China African Alliance, ambapo wataalamu wetu wanakutana mara kwa mara na tunabadilishana uzoefu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa juhudi ambazo zimefanywa na serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuhakikisha Watanzania wanapata ujuzi wa kisasa ambao utawezesha kushindana ndani ya nchi na kimataifa.
Kweli ziara hii ni ya muhimu sana kwa sababu inataka kutujengea daraja la walimu walioko kwenye vyuo vyetu kuweza kusafiri kwenda China kuangalia vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kule wanafanyaje. Vile vile inalenga wanafunzi walioko kwenye vyuo vyetu vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kupata nafasi za kwenda China kuangalia wanajifunzaje kule. Vile vile na watu wa China watakuja huku. Kwa hiyo kutakuwa na kubadilishana utaalamu kati ya walimu wanaofundisha kwenye vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi China, kati ya wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi China, wanaweza kuja huku na wakwetu kwenda kule. Kwa hiyo tutaona teknolojia mbalimbali, jinsi gani wanafundisha, wanajengaje ujuzi, wanashirikiana vipi na industry na waajiri, ili sasa na sisi tuweze kujenga utaratibu huo nchini mwetu. Kwa hiyo tunaamini mashirikiano haya yatasaidia kuwajengea ujuzi na umahiri kwenye shughuli zetu za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini.
Ni mwenyekiti wa Baraza la Elimu ya Mafunzo na Ufundi Stadi. Hiki kinachotokea sasa ni awamu nyingine ya mkutano kati ya taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi kutoka China na taasisi za Tanzania. Tulishakutana miezi kadhaa, tulikutana Kibaha tukazungumza namna ya ushirikiano, lakini pia viongozi wa Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia walishakwenda China katika ushirikiano. Of course ushirikiano huu umejengwa katika namna ya kuendeleza ufundi na mafunzo ya elimu ya ufundi, kwa maana kwamba kama tunavyofahamu kuna kampuni nyingi kutoka nje ambazo zinakuja, na wanapokuja kufanya kazi huku wanakuja na standard za kimataifa. Kwa hiyo inabidi vijana wetu ambao ni wahitimu waweze kuweza kutambua standard za kimataifa, kwa sababu pia watakuwa wanafanya kazi na mashirika ya kimataifa.
Lakini pia twafahamu kwamba China imepiga maendeleo makubwa katika masuala ya teknolojia. Kwa hiyo tunaposhirikiana kwa namna hii, tunashirikiana katika nyanja za kuwezesha vijana wetu waweze pia kupata ujuzi na maarifa ya kushindana kama ambavyo wenzangu wamezungumza katika ngazi ya kitaifa humu ndani, lakini ngazi ya kimataifa pia, kwa maana wengine pia wanaweza kupata fursa ya kuweza kufanya kazi nje ya Tanzania. Na katika ushirikiano huu pia wenzetu kutoka China wanatusaidia katika kutengeneza na kuboresha standards za mafunzo, kwa sababu huku ni mafunzo ya umahiri tofauti na mafunzo ambayo ni ya nadharia. Kwa hiyo tunajifunza ni namna gani wenzetu wameweza kufanikiwa katika kujenga umahiri kwa wanafunzi, lakini pia katika taasisi kwa maana ya walimu pia, ili kusudi kuweza kutoa mafunzo yanayokidhi viwango. Kwa hiyo ni fursa kama ambavyo tumeeleza katika programu hii, kutakuwa pia na kukutana kati ya taasisi na taasisi, kwa maana kwamba wakuu wa taasisi za China na wale kutoka katika nchi ya Tanzania kubadilishana uzoefu. Lakini pia kumekuwa na wanafunzi kutoka taasisi zetu hapa nchini ambao wamekwenda kujifunza nchini China. Kwa hiyo ni namna ambayo ni ambavyo tunaweza kuendeleza ushirikiano. Kwa hiyo baadaye ni kuweka mikakati namna gani ushirikiano huu uendelee katika nyanja ya uandaaji wa mitaala, lakini pia ubadilishanaji wa wanafunzi na walimu.
Seminar is organized by, it was invited by NACTVET Tanzania, and it is also co-organized by Ministry of Education, Science and Technology of Tanzania, the Africa Division of the Belt and Road Vocational Education Alliance and China Africa Vocational Education Alliance, and also CISA International Education Technology Beijing Limited, and also Sunmaker Training Institutes. The purpose of this event is that we have brought 11 TVET institutions from Shaanxi province of China. Shaanxi province is one of the provinces in China under the central government of China. There are 11 institutions, their flagship institutes from China. They come to share their experience on their TVET development, including the occupational standard development review and the development of teaching and learning resources, and also institutional collaborations. And today we also, as you can see, we also have TVET institutions from Tanzania. They will have their institutional discussions to identify mutual interest of the collaborations. So they will be continuing to carry out these different types of collaborations. As for me, I have been in Tanzania for 4 years, and I'm here to coordinate all of these collaborations, because sometimes online communications may not be helpful so much. Yeah.